Ni katika zile habari zako za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi, makala yako leo hii jicho letu linaelekea kule katika nchini Tanzania ambako Dr. Slaa ahutubia jukwaa la Chadema asema imekomaa kushika dola. Katika habari picha, huyo ni aliyewahi kuwa katibu wa Chadema Taifa na baadaye balozi wa Tanzania nchini Sweden, huyo ni Dr. Wilbrod Slaa. Katika muktasari, huyo ni aliyekuwa katibu wa Chadema Taifa na baadaye balozi wa Tanzania nchini Sweden, si mwingine bali Dr. Wilbrod Slaa. Kwa mara ya kwanza siku ya jana, siku ya Jumapili, amehudhuria mkutano wa Chadema wilaya ya Karatu na kuahidi atashirikiana na chama hicho kudai katiba mpya. Arusha. Huyo ni aliyewahi kuwa katibu wa Chadema Taifa na baadaye balozi wa Tanzania nchini Sweden, Dr. Wilbrod Slaa kwa mara ya kwanza siku ya jana, siku ya Jumapili, ameweza kuhudhuria katika mkutano wa Chadema wilaya ya Karatu na kuahidi kushirikiana na chama hicho kudai katiba mpya. Dr. Slaa aliweza kuondoka Chadema akiwa katibu mkuu wakati wa mchakato wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 na baada ya chama hicho kumteua Edward Lowassa kugombea urais kupitia chama hicho. Na miaka takribani 8 baada ya kuondoka Chadema, jana Dr. Slaa ameweza kushangaza watu na kupanda katika jukwaa la Chadema wilaya ya Karatu ambako awali alianzia harakati zake za kisiasa. Huyo si mwingine bali Dr. Slaa aliyekuwa mbunge wa Karatu kwa miaka 10 na kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2005, na tangu alipotangaza kujiondoa Chadema alikuwa hajapanda kwenye jukwaa la Chadema. Na hata hivyo, jana Dr. Slaa amepanda jukwaa la Chadema kuwasalimia wakazi wa Karatu katika kata ya Rhotia ambapo kulikuwa na mkutano wa Chadema. Na katika mkutano huo ambao ulikuwa unajadili mambo kadhaa ikiwepo mgogoro wa maji katika mji wa Karatu, Dr. Slaa alipopata muda wa kuzungumza alieleza sera nzuri za Chadema. Hivyo alieleza harakati kadhaa za Chadema na kusaka dola na kueleza ana imani chama hicho kimekomaa sasa kushika dola. Hivyo Dr. Slaa pia ameweza kuahidi kushirikiana na chama kudai katiba mpya, kwani ameeleza katiba inachangia kero nyingi za wananchi. Na mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Karatu Wakili Samueli Waeleli akizungumza na Ngosha TV siku ya jana amesema Dr. Slaa walimpa fursa kuzungumza na wananchi wa Rhotia ili awasalimie. Huyo ni bwana Welwel amesema chama hicho kimemwalika wilayani Karatu Dr. Slaa kuhudhuria kikao cha wadau wa maji ambacho kitaifa kilifanyika siku na kinafanyika siku hii ya leo. Na kikao hicho kinatokana na uamuzi wa serikali kuvunjwa kwa bodi ya maji ya Karatu mjini na vijijini, yani Kawisasu, na kuunda bodi mpya ya maji. Hivyo amesema hata hivyo bado chama hicho hakijampokea rasmi kurudi Chadema kama ambavyo imeanza kuonekana baada ya kuzungumza na wananchi wa Karatu. Okay, hivyo amesema kama kuna hoja za kumpokea Dr. Slaa Chadema, suala hilo litafanywa na viongozi wa kitaifa, lakini hadi sasa Dr. Slaa amezungumza hatakuwa katika siasa za moja kwa moja katika vyama vya kisiasa. Okay, hiyo iweze kunukuliwa kwamba amesema Amesema kama kuna hoja za kumpokea Dr. Slaa Chadema, swala hiyo litafanywa na viongozi wa kitaifa, lakini hadi sasa Dr. Slaa ameweza kuzungumza kuwa hataweza kuwa katika siasa za moja kwa moja kwa moja katika vyama vya kisiasa, yani katika uwanja wa siasa. Ni taarifa ambayo tumepata kutoka kule chama cha Chadema. Huyo ni aliyekuwa katibu wa Chadema Taifa na baadaye kuwa balozi wa Tanzania kule nchini Sweden. Huyo ni Dr. Wilbrod Slaa. Hivyo baada ya kuweza kujitokeza kwa mara ya kwanza kabisa siku ya jana ya Jumapili, ameweza kuhudhuria mkutano wa Chadema wilaya ya Karatu na kuweza kuahidi atashirikiana na chama hicho kuweza kudai katiba mpya.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.